Kuna Darul Ardhi ambayo ni sehemu ya chini, alafu hapa ambapo tumekaa ni sehemu ya juu. Huku chini ndio tulikuwa tunaswalia zamani. Alafu sehemu ya tatu ni sehemu ambapo kutakuwa ofisi, na ofisi zimeanza kujengwa na itakuwa Idaratul Ifta, itakuwa katika mazingira mazuri. Itakuwa reception ambayo itakuwa nzuri, vile vile kutakuwa na ofisi mbalimbali, vile vile kutakuwa sehemu ya maidhaati, yani sehemu ya maredio, televisheni na mambo mbalimbali. Nafikiri na wewe utakuwa kwenye maeneo hayo Sheikh.
Na sisi DUG TV tunapata bahati hapo.
Ndio.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji, ni kwamba DUG TV channel yako pendwa yenye kusisimua moyo wako katika harakati za Uislamu na maendeleo na matokeo ya Uislamu, leo imekujia na habari njema ambayo itakufanya upate miski ya roho na kujia na dokumentari ambayo ni nzuri tena tamu ya msikiti wetu huu wa Nyawera. Nikuombe ndugu yangu, kaa na usikilize matokeo haya. Ni kwamba ukiacha kufuata matangazo yetu mengi yatakupita na hutojua wapi kwa kushikilia. Na mbele ya kamera yako unaona naye Sheikh wetu, mufti wetu wa jimbo la Kivu Kusini, Sheikh Khalid Lwano, ambaye tulizungumzia juzi juzi maisha yake, kuzaliwa kwake, kuwepo wake, kuwa kwake katika hii mji wetu huu wa Bukavu. Na leo nimemjia tena na mmoja katika maswali. Kabla sijamuuliza, ni kuombe usahau kushare na kusubscribe ikiwa ni mara yako ya kwanza. Kama ni mpendwa wetu wa channel yetu ya DUG TV1, basi ni kuombe like yako, comment yako ni muhimu sana katika hili ambalo tunakujia nalo. Naam Sheikh, karibu. Salamu alaykum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za saizi?
Alhamdulillah khair.
Mambo yanaenda?
Poa kabisa.
Naam Sheikh, tuko hapa msikitini na tunaona jengo letu hili ambalo ni msikiti wa Nyawera linatupa uroho na hamasa kubwa sana ambayo imetufanya tukuulize matokeo ya awali mwanzoni. Kwa mtu anayerudisha miaka 13 nyuma, hili jengo lilikuwa si kama lilivyo hapa. Na hilo jengo tulitaka kwanza utuelezee kuhusikana na mandhari ya msikiti uliokuwepo zamani. Huo msikiti umepatikanaje hapa, ili kwamba tupate historia kidogo ya huo msikiti.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallim tasliman kathira. Swali lako lizuri na mimi swali hili kwa kutaka kulijibu vizuri sintolijibu vizuri zaidi, lakini atayolijibu vizuri ni watu ambao wana historia ya kuishi Bukavu kabla yetu sisi. Lakini almafuhumu maarufu kwamba jengo ambalo msikiti wa zamani huu tunaongelea ni msikiti umejengwa na baadhi ya watu Waislamu waja wema na kutoka kwenye nchi za Mali, na walijenga msikiti. Lakini hiyo nafasi nafikiria ni vizuri kuwaachia wale ambao wanafahamu vizuri historia ya msikiti huu. Naam.
Naam, ni kusema kwamba lakini tukizungumzia huu msikiti wa sasa, kwa hiyo unaweza ukawa na habari lolote katika huu msikiti wa mpya?
Naam.
Naam Sheikh, sasa imekuwaje tukiacha huu mbalimbali na msikiti huu wa zamani, kwa sababu wahusika wapo waliokuwa toka zamani, lakini msikiti huu ambao umejengwa kwa sasa ni msikiti ambao umekuwepo, mabadiliko ya kutoka msikiti wa zamani na kuingia msikiti wa sasa, ili kwa kuwaje mpaka mubadilishe msikiti mfanye msikiti mpya?
Mabadiliko yalikuwa mengi, sababu zilikuwa nyingi, lakini miongoni mwa sababu ni kuwa msikiti ulikuwa umeshaonekana mdogo. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ulikuwa unavuja sana, ukarabati wa mara kwa mara, na baadhi ya watu wakawa wanatoa pesa zao, lakini ukarabati unashindikana. Kwa hiyo watu wakawa wanafadhaika, huenda watu wanakula pesa na kadhalika, vitu kama hivyo. Jambo la tatu ni mandhari ya msikiti, majengo yamepitwa na muda. Watu wanahitaji tajdidu, yani vitu vya kimaendeleo. Hata macho wakati fulani anataka Kuwa kuyafumba na kufumbua, unakutana kuna vitu vingine vimebadilika. Kwa hiyo kwa msikiti wa uliokuwepo mbele, mandhari yake ukawa hauoneshi kwamba kuna maendeleo katika jamii ya Kiislamu katika huyu mji, na ikawa inaleta kwamba pengine Waislamu wana ufukara wa kupita kiasi, lakini wakawa wengi wanasahau kwamba utajiri mkubwa ni uamuzi na uko rohoni, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo razako. Kwa hiyo baada ya watu kufikiri hivyo, kuona kwamba tuamue kuweza kufanya jengo jipya. Lakini kwa muda huo sasa mimi nilikuwa niko shuleni mwaka 2013. Kwa hiyo hapo tayari mimi nimeshaanza shule. Waja wa mwema wa Mwenyezi Mungu wakakusanyika na watu wakafanya uamuzi, lakini kulikuwa hakuna pesa. Hakuna pesa, walikuwa na pesa ndogo sana. Tunakataa kuzitaja, lakini ilikuwa ni pesa ndogo sana sana, yani kiakili haikubali kwamba watu wanaweza kutengeneza au kuanzisha jengo la namna hii la gharama zaidi ya 500,000, 6 mpaka 8 kuweza kufikia katika kumalizika. Kwa hiyo watu walikuwa na pesa ndogo, na watu wakaamua wakasema, hapana, tuanzishe jengo, mwenye jengo lake yupo na hatokufa na sisi tutakufa. Kwa hiyo acha mwenyewe ataendelesha jengo lake. Naam, hivi ndivyo ilivyoanza.
Naam Sheikh, ila kuna kitu ambacho umeongea cha maana sana ambacho nilipokuwa bado naingia katika mji wa Bukavu nilisikia kwamba msikiti ulikuwa na mchango au akaunti fulani ambayo walikuwa nayo ambayo hazikuwa hazipungui chini ya dola 18,000. Nasikia hizo habari, sijui hizo habari unazijua au vipi?
Sio sahihi.
Naam, shukrani Sheikh wangu. Naam, ila pamoja na wote katika pita pita kuna wakati mlikuwa mnabadili msikiti kuanza msikiti mpya, kuna maongezi yaliyotoka kwa watu baadhi Uislamu. Niseme baadhi Uislamu kwa sababu ni Uislamu ndio waliongea hizo habari kwamba msikiti ulikuwa na wahusika ambao wamesimamia ujenzi, lakini kuonekana kwamba vile msikiti ulikuwa umeuzwa na kufanyiwa harakati ya kujengwa kanisa hapa. Habari hizi naamini ulizisikia, na kama umezisikia ni nini yalikuwa maoni yako Sheikh?
Taarifa zilitokea, lakini zilikuwa na malengo. Walioleta hizo taarifa ili kuzizagaza kwamba sehemu hii kunataka kuwekwa kanisa kubwa la Kikristo, walikuwa na malengo, na malengo yao walikuwa wataki jengo la namna hii kufanyika. Na baadhi ya watu ni watu wa, baadhi ya watu tuseme kuwa ukitaka kufanya jambo la kheri, wakiona kwamba wewe ndio unataka kulifanya, wao wameshindwa, basi itabidi waanzishe propaganda ambazo hazina misingi. Kwa hiyo hizo taarifa zilitokea na watu wakazizungumza, maarufu sana, wanajulikana, lakini zilikuwa ni habari ambazo hazina hakika, habari ambazo hazina mifumo. Na miongoni mwao kwa sasa alhamdulillah wanaswali Nyawera na wanachangia Nyawera. Na
Na wale waliofanya hilo jambo kuzungusha yale maneno sio katika wale wale wa wakati msikiti kuna kipindi ilikuwa imevunjika ile kuba yake, sio wale wale waliofanya shangwe na vigelegele kwamba msikiti huu umeanguka?
asili ya mambo kama haya, mara kwa mara watu huwa wanabadilika. Inawezekana wakawa hawa, kesho wakawa hawa, lakini muudham, yani kuwajumlisha kwamba hawa ndio wale na wale ndio hawa, pengine nadharia zinaweza zikafanana. Naam.
Na ulijisikiaje kipindi ambacho kuba ilikuwa imevunjika, wewe kama vile mufti kiongozi wa umma, wakati msikiti kubwa umevunjika ulijisikiaje?
Mwanzoni nilipata na huzuni mkubwa. Mwanzoni nilipata na huzuni mkubwa kuona kwamba watu wa maeneo haya hawana uwezo mkubwa wa mapato na uvumilivu wao ni mdogo.
Nikapata huzuni mkubwa sana katika hayo. Lakini baadaye, baada ya kuliona hilo jambo siku kadhaa zilizopita, nikasema hapana, ni rehma ya Mwenyezi Mungu. Kuvunjika kulikuwepo na nusura kubwa na kulikuwa manufaa. Ni watu wachache ndio wanaweza wakafikiri kuwa tumesema vibaya, lakini kulikuwa manufaa. Na miongoni mwa manufaa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitukumbusha, ni kama njia ya kutukumbusha kwamba penye mnataka kwenda ni pabaya zaidi. Kwa hiyo tunaweza tukaingia tukapoteza msikiti mzima. Ni bora tupoteze thamani ya dola 20,000, 25,000 ya kukarabati yale maeneo kwenye 600,000 au 800,000, tukipoteza 25 sio tatizo aslan. Kwa hiyo hapo tukaona kuwa kulikuwepo manufaa, na alhamdulillah kulikuwa ni manufaa. Yani balaa ingekuwepo kwamba msikiti umekusha panda wote mzima, tumeshamaliza shughuli zetu, alafu ukabomoka, madhara angekuwa kiasi gani? Kwa hiyo kulikuwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutukumbusha kwamba tumepita pabaya, ili tusahihishe vizuri kile ambacho kilikuwa hakiko sawa yani. Na nilipofahamu hivyo nikasema alhamdulillahi rabbil alamin. Hivyo Mwenyezi Mungu akatuletea mawazo mengine, tukaongeza pilie na wakaja wafundi bora ambao wana muono wa kutosha ili kuimarisha jengo hili. Naam.
Naam Sheikh wangu, na ni nguvu gani ambazo mmetumia katika kusimamisha jengo hili? Maana unapoliona jengo hili linavyosimama si jambo la kitoto, ni jambo ambalo inaonekana lazima kukomaza akili. Ni nguvu gani ambazo mmetumia mpaka kusimamisha imara nyumba hii?
Nguvu kubwa kwanza ni tawakul. Msikiti huu kwa kweli, sawa na swali lako, ni kwamba msaada mkubwa tuliopata ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao wasimamizi walimtegemea sana Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, sababu misukosuko ilikuwa ni mingi. Wakamtegemea Allah Azza wa Jalla na Mwenyezi Mungu akafanya taufiki yake. Mara kwa mara nilikuwa nachukua imaje hizi na watumia baadhi ya watu ambao sio wa kwetu hapa, lakini walipokuwa nauona msikiti wanatishika. Kwa hiyo hakuna msaada mkubwa. Wakongomani wenyewe wale ambao walikuwa wanachanga dola 2-3 walijitahidi. Na huu msikiti kuna watu miongoni mwa watu ambao si Waislamu na walikuwepo ni viongozi hapa wa serikali na baadhi ya watu wahisani ambao si Waislamu walichangia kuanzia kwenye jengo mpaka penye tumefikia. Na hapa utagundua kuwa tumeishi nao salama, na wengi walishtuka Waislamu kuanzisha jambo hili. Je, watakuwa salama, watapigana, sababu ilikuwa ni sehemu ya ringi sehemu miaka iliyopita. Naam. Kwa hiyo tulimtegemea sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha mifuko ya watu ikatumika na uaminifu ukatumika. Kwa hiyo katika vitu muhimu sana uaminifu uliotumika, na ndio maana wasimamizi wa ujenzi wa huyu msikiti watu waombee dua nyingi za kheri. Mungu awajalie kheri na awape hatima njema. Na kwa kweli si kwamba hakuna mifano yao, lakini tuwaombee dua nyingi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, naamini kwamba mtazamaji, maongezi ya Sheikh hapa yanatupa kumbukumbu ya wazee wetu ambao tulikuwa nao katika kujenga huu msikiti, lakini wameshatangulia. Sijui hao Sheikh ambao wametangulia, wazee ambao walikuwa kwenye msikiti, familia zao na waambiaje?
Wasihuzuniki wazee wao, Tunawafikiria kwamba wako kwenye kheri kuanzia wa mwanzo mpaka wenyewe tumefikia leo, kwamba Mungu hawezi kuwanyima jaza yake na wema walioufanya. Tunawabashiria kheri kwa sababu sisi tunahesabu kile tunachokiona kwa macho. Kile kilichofichikwa anabakia nacho Mwenyezi Mungu, lakini sisi tunatizama ile juhudi ambayo tulikuwa tunaiona. Mungu awasamehe walipokosea na awape kheri kuanzia katika makaburi yao mpaka kusimama kiyama.
Naam, nadhani mtazamaji, tunazidi kwenda na utamu wetu wa ujenzi wa msikiti au dokumentari yetu ya msikiti wa Nyawera, Masjid Nuur Nyawera. Na huenda labda hujapata cha kuweka kwa comment, lakini nikuletee pointi muhimu ambayo inaweza ikakufanya ukacomment ukasema, maana ni pointi ambayo lazima kila Muislamu alizungumzie. Labda uwe tu mfedhuli au uwe bakhili au hutaki maendeleo ya Uislamu, ndio utakaa kimya kwa pointi hii. Naam Sheikh, na pointi muhimu sana hapa ambayo tukitazama msikiti huu ni msikiti mkubwa sana. Kwanza tulitaka tufahamu ina ghorofa mingapi huu msikiti, na vile vile msikiti kuna mazingira ambayo yako. Kwanza tuanze ghorofa zake, alafu twende kando kando ya msikiti ambayo tunao kuna maduka, kuna mengine. Karibu.
Kuna Darul Ardhi ambayo ni sehemu ya chini, alafu hapa ambapo tumekaa ni sehemu ya juu. Huku chini ndio tulikuwa tunaswalia zamani. Alafu sehemu ya tatu ni sehemu ambapo kutakuwa ofisi na ofisi zimeanza kujengwa. Na itakuwa Idaratul Ifta, itakuwa katika mazingira mazuri. Kutakuwa reception ambayo itakuwa nzuri, vile vile kutakuwa na ofisi mbalimbali. Vile vile kutakuwa sehemu ya maidhaati, yani sehemu ya maredio, televisheni na mambo mbalimbali. Nafikiri na wewe utakuwa kwenye maeneo hayo Sheikh.
Yaani na sisi Dug TV tunapata bahati hapo.
Ndio, sababu mmejitahidi sana. Kuna sehemu ambapo wanawake watakuwa na swali ya juu. Sehemu hii ambayo wanawake waliopo ni kwa muda au kwa dharura. Kwa hiyo kutakuwa na madrasa huko juu, na baada ya huko juu basi kutakuwa kaidara kadogo ambako katakachoweza kutengenezwa, haswa ni walinzi wa msikiti na mambo mbalimbali madogo madogo. Naam.
Naam, yani msikiti wetu huu unaonekana kabisa una harakati nyingi tofauti, na mimi naamini kwamba hizi harakati takuja kuuliza shekhe itakuwa ni maendeleo gani haya katika nchi ya Kongo na itakuwa ni msikiti wa ngapi katika nchi ya Kongo. Lakini kabla sijaenda huko nisikupeleke mbali shekhe, naona katika msikiti huu inazungukwa na maduka. Yaani ni kama vile kuna kitega uchumi. Faida gani Waislamu wanapata katika hivyo?
Kwanza tuwapongeze wale walioleta hizo fikra kwamba inabidi tutengeneze vitega uchumi, kwa sababu msikiti ambao umejengwa una gharama kubwa, lakini watu wakaona kwamba watu watachoka na watu pengine leo kesho watatoa, kesho atoi. Hiyo watu wakaanzisha fikra ya kutengeneza maduka huko chini ili kujenga msikiti kwa haraka, kwa sababu msikiti wameuanza mwaka 2013. Kwa hiyo mpaka leo msikiti haujaisha. Kwa hiyo kwa sasa yale maeneo ya maduka yakawa yamefaidi, yametoa faida kubwa kuweza kujenga, kuwasukuma Waislamu kwa kile ambacho walichokuwa hawakifikishi kiwango. Na jambo la pili, faida za yale maduka ni kulipa maji na umeme. Kiwango kikubwa cha Waislamu Bukavu, hatutaki kuwaudhi Waislamu. Kwa hiyo maji na umeme na vitu vingine mbalimbali vinalipwa kutokana na maduka hayo. Vile vile wafanyakazi ambao wanajenga msikiti, vile vile ndani ya msikiti kuna imamu na wafanyakazi wengine wa kiibadati mbalimbali, wa usafi, usalama na kadhalika.
Hao nao vile vile wanaomba huduma. Kwa hiyo huduma zilikuwa ni muhimu sana. Kwa hiyo hatuwezi kujenga na watu wakasema kwamba watapata huduma zao baada ya jengo kuisha. Itakuwa hapana, haiwezekani hiyo. Kwa hiyo inabidi watu wapate huduma na waweze kushughulikiwa na idara mbalimbali na mambo mbalimbali. Na vile vile kuna mahitaji mengi. Haya maeneo yetu hatuna mafuko, hatuna baitul mali haswa ya kudumu. Wasafiri ni wengi, wahitaji ni wengi, na kominote ya Kiislamu katika hii miji la haula wala quwata illa billah. Kwa hiyo huduma zao ni dhaifu. Kwa hiyo hizi huduma Waislamu wanazipata kutokana na maimamu mbalimbali ambao wako katika sehemu za vijijini mbalimbali, na hasa tukitizamia Tahfidhul Quran ambayo iko Kamanyola. Taasisi hiyo au fikra hizo zimeanza kwa watu mbalimbali na mwisho masulia tukayachukua ya kiasi cha kutosha. Wako Waislamu wanatoa msaada yao, Mungu awajalie kheri, na vile vile msikiti unabeba gharama ya kutosha. Naam.
Naam Sheikh wangu, kutokana na hili ambayo nalizungumzia kama vile suala la wasafiri ambao huwa wanaharibikiwa msafara, katika fungu zenu hizi nao mnawafikiria au vipi?
Zipo, lakini wasafiri wengi wanabidi wachunguzwe. Wale ambao tuna baada ya kufanya uchunguzi sawa na kiasi chetu, basi tunawafanyia wepesi au tunawapunguzia uzito. Hatuwezi kupunguza uzito wao 100 kwa 100, lakini tunafanya kile tunachoweza. Naam.
Naam, na kama navyokusikia kuna vituo tofauti ambavyo umevitaja ambavyo ni vya huduma ya hapa msikitini, wafanyakazi, sijui watu wa usalama, maimamu, mashehe huku. Na vile unavyoangalia msikiti unavyokaa na ile kitega uchumi chake kinaweza kikasogeza Uislamu mbele.
Sio kama kinaweza, bali kimesogeza Waislamu mbele. Nitoe tu kasiri kamoja. Siri moja ndogo. Kwa hiyo mfanyakazi hapa msikitini kuna watu ambao wanafanya usafi, na kama wanafanya usafi wana mshahara wao, na sio mmoja wala wawili. Sawa Sheikh. Na huyo tunasema kwamba ni mshahara ni sabuni, bado mshahara hujakuwepo. Lakini kila ambaye anayefanya usafi msikitini, kila mtu ana dola 50. Ana dola 50 kwa mwezi. Na tuna waadhini watatu. Mfano, maadhini watatu na sabuni zao. Hapo sintotaja lakini.
Siri yao ni.
Naam.
Naam, nadhani mtazamaji wangu ambaye tunafuatana nawe hatua kwa hatua ni kwamba tunayo msikiti Masjid Nuur Nyawera ambaye ina harakati nyingi tofauti. Ni kuombe usikose kushare na kusubscribe ikiwa ni mara yako ya kwanza kupata channel yetu hii, na kama wewe tena mpenzi wetu, comment yako. Naamini kwamba na utatafuta ajira katika huu msikiti, kama labda unaweza ukawa na kipaji cha ubilali, unaweza ukawa na nafasi ya kuwa mtu wa usalama, na sisi watangazaji tunaibiwa siri kwamba tuna kasehemu ketu inshallah. Kwa hiyo tutafanya jitihada kubwa sana. Barakallahu fikum. Naam Sheikh, lakini kutokana na hayo kwa uzuri unatutajia uzuri wa msikiti, baada ya kuona kwamba harakati hizi za msikiti mmezifanya kuboresha nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile vile tunaona kwamba una ofisi yako pale, na tulitaka tujue ni mambo gani ambayo yanakujia katika ofisi yako ambayo ni mageni au ni mapya ambayo zamani yalikuwa hayapatikani katika mji wetu huu wa Bukavu.
Swali lizuri sana ambalo lina ibra kubwa. Miongoni mwa vitu ambavyo vinapatikana kwenye ofisi hii, kwanza tunasimamia suluhu nyingi za watu, ambapo ilikuwa kuhifadhika kwa siri za suluhu zilikuwa hakuna. Kwa hiyo Waislamu wamehamasika, watu wengi sasa hivi suluhu zao tunaziingilia kati. Jambo la pili, Kuna watu ambao walikuwa wakifanya business zao wanakosa namna nani atasimamia kuwa shahidi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunasimamia ushahidi wa makubaliano ya baadhi ya watu kufanya maendeleo yao, mikataba yao. Kwa hiyo sisi tunahifadhi na hilo tunalipokea na tunajitahidi kuweza kuchunga haki zao. Vile vile tunapokea wenye kuhitaji kuoa sana. Hatujawahi kumpata mtu anayetaka kuolewa, lakini kwa watu ambao wanaotafuta wachumba, ofisi yetu imeshachukua nafasi kubwa.
Yani inajuzu mwanamke kama anajisikia huba kuja anakuwa katika umri wa kuolewa aje msikitini atangaze kwamba Sheikh, nataka mchumba nioe.
Sio kwamba atatangaza, lakini anaweza akaomba ofisi kama kutapatikana mtu wa kuweza kumstiri, basi tutamkutanisha naye. Kwa hiyo hiyo kazi kwa sasa alhamdulillah, Mungu ametupa dhamana na tunajitahidi kuweza kuonesha kwamba kuna nafasi ya Waislamu kuweza kupitia katika ofisi hizi, na kama umejaliwa utapata yule ambaye unaweza kuwa akawa ni mshirika wako, na hata na wewe Sheikh.
Inshallah tutajitahidi Sheikh wangu. Naam Sheikh, kwa kumalizia hili pointi ni kwamba kwa mtazamo wa mandhari ya mji wetu wa Bukavu, malezi kweli tunaweza tukafaulu jambo hilo vizuri?
Malezi yatabadilika. Malezi yatabadilika na tuna imani hiyo kwa sababu tayari malezi yanaonekana. Malezi ni responsibility ya watu pindi watakapoichukua wakaijali ile responsibility, na watu vile vile wakawaamini wale ambao wanaochukulia yale masulia ni watu gani, eske wanaweza wakabeba dhamana ya jamii. Kwa hiyo upo na ipo hilo linaonekana wazi, na kwa sasa alhamdulillah tuna mashaka
Naam, basi inshallah ndugu zangu tutosheke na hayo, tuingie katika pointi la kufuata inshallah taala. Kwa hiyo nadhani ndugu yangu bado tunaendana sambamba na wewe katika hili ambalo tunahojiana na shekhe wetu, ila kutokana na haya maendeleo nilikuwa nataka nimuulize shekhe, msikiti huu kwa katika haya maendeleo ambayo mnayapanga na ukubwa wake huu msikiti, unaona msikiti unaweza kuwa ni wangapi kwa ukubwa na vile vile kwa maendeleo?
ndani ya nchi hii ya Kongo.
Naam.
Kwa mimi sina uwezo wa kusema hilo kwa sababu Kongo nzima mimi sijatembea. Nimetembea Nord Kivu na Sud Kivu tu, sehemu zingine sizijui, lakini kuna misikiti kama msikiti wa Kisangani nausikia ni mkubwa zaidi ya huu, na msikiti mwingine wanajenga ndugu zetu huko Manyema, anasimamia Sheikh Yusuf Rajab hafidhahullah taala. Nafikiri hawahi kufika hapa katika kuweza kufanya sensibilisation ya kujenga msikiti. Mungu ampe nguvu na ampe istiqama na subra. Ni msikiti mkubwa zaidi ya huyu. Kwa hiyo hiyo ndio msikiti ambao ninafahamu sawa na taarifa ambazo ziliopo. Naam.
Naam, ila shekhe, kutokana na hili, unajua kuna kauli moja wanachuoni wanasema kwamba kila lenye manufaa halikosi madhara na kila lenye madhara halikosi manufaa. Wakati mlipojenga huu msikiti na mkafikiria kuweka maduka, hamjiona kwamba mbeleni huko kunaweza pakawa madhara?
Kuna kaida katika wanazuoni wa usulu wanasema hakuna chochote kenye faida kikakosa madhara, lakini kile ambacho ni cha sheria madhara yatakuwa ni madogo na manufaa yatakuwa ni makubwa, na hakuna kinachokuwa na madhara ambacho kina hasara au kina chenye madhambi kikakosa madhara, lakini kukakosa manufaa, samahani. Hakuna chochote ni kibaya lakini kikakosa manufaa, lakini manufaa yake yatakuwa ni madogo, madhara yatakuwa makubwa. Kwa hiyo madhara lazima yawepo, lakini Hayatakuwa sawa na manufaa.
Basi kwa mwisho Shekhe, baada ya kujenga huu msikiti mkiumalizia, mbeleni huko nini matarajio yenu baada ya kumaliza huu msikiti wote?
Katika kitu muhimu ambacho kinanichukulia muda mimi binafsi na baadhi ya Waislamu ambao wameshayaona hayo ni kuanzisha mifumo ya tahfidhul Qur'ani katika miji yetu. Hii miji toka ilivyokaa, Waislamu walivyokuwepo, waliotutangulia, hapakuwepo na tahfidhul Qur'an. Na kukosa kusoma Qur'ani vizuri ni chanzo cha vurugu katika maeneo haya, kwa sababu kila mtu aliyekuwa anasoma vile alivyofundishwa yeye alifikiri yuko sahihi au amefahamu Qur'ani vizuri. Kwa hiyo hapa Nyawera, baada ya mambo kwenda hivyo tutakavyokuwa tumejaliwa na Mwenyezi Mungu, tutaweka walimu takriban 7 hapa msikitini kuweza kufundisha watoto Qur'an. Pembe hizi 4 kutakuwa walimu, na katikati hapa kutakuwa mwalimu, kule sehemu ambao wanawake waliopo kwa muda kutakuwa walimu wawili. Kwa hiyo tutaweka nguvu za kutosha kuhakikisha kwamba walimu wanapata sabuni ya kutosha. Anakuja hapa, anakuja kazini asubuhi, anakuja kusomesha Qur'an kwa vijana, kwa wazee, hivyo. Kwa watu ambao watakuwa wanasoma magharibi wanasoma asubuhi, wengine wanasoma asubuhi, wanasoma magharibi. Kwa hiyo itakuwa ni changamoto, na tutahakikisha kuwa mwalimu hayuko chini ya $150. Na tukipata vizuri, kama tumekaa vizuri, mimi binafsi nataka wawe kwenye 200. Kwa hiyo mwalimu anakuja hapa anapata $200. Msikiti utakuwa na uwezo wa kutosha, na ule uwezo inabidi utumike, na hautotumika ila kwanza kitabu cha Mungu, ili tuhakikishe kuwa jamii yetu inafahamu kusoma Qur'ani vizuri. Maeneo haya hatuna taaluma ya Qur'ani. Kwa hiyo tahfidhul Qur'ani ya Kamanyola ndio maana tunaiweka kwa nguvu za kutosha, ili vijana waende wakasome Qur'ani na waje wakatumike hapa. Anaweza kuwa ni hafidhul Qur'an na anasoma university za kizungu. Sawa Sheikh? Kwa hiyo ina maana kwamba kwenye $200 anaweza akapanga nyumba, kwenye $200 mfano anaweza akajisomesha mwenyewe university. University $300, 400 kwa mwezi, kwa trimester moja, kwa mwaka, kwa trimester moja anaweza kalipa. Anaweza kalipa. Kwa hiyo kwa nini Qur'ani yake simsomeshi na ikampanua maisha yake ya baadaye? Kwa hiyo katika mipango ya Nyawera hilo lipo na nitalisimamia kama nitakuwa niko hai. Naam.
Naam, Sheikh wangu, Allah kulipeni kila la kheri katika fikra ya maendeleo ambayo mnayo juu ya Waislamu katika mji wetu huu wa Bukavu. Natumai kwamba naamini kwa tutakuwa katika hatua ya mbele, na klipi hii naamini kwamba itakuwa ni klipi ya kwanza katika mitandao ya kijamii katika umma wetu wa Kiislamu, hasa katika nchi ya Kongo. Maana sijaona documentary nyingine iliyofanywa kwa kuelezea mandhari ya msikiti wao. Labda tutakuwa tuko wa mwanzo kabisa, na kama wapo basi inshallah tuombea kila la kheri, na wao vile vile waturushie tupate kuelewa mandhari ya misikiti yao. Ila katika kumalizia shekhe, tuna jambo ambalo liko katika vichwa vya Uislamu, Komiko. Nitaka nifahamu, je, Komiko usemi wao katika kujenga huu msikiti mshaupata au ana msemo gani katika kujenga huu msikiti?
Sijui.
Ndio neno la mwisho.
Naam.
Basi inshallah naamini kwamba shekhe wetu huyu ana hekima nyingi sana. Allah kulipe kila la kheri. Na mimi naamini kwamba Komiko ikiwa ni moja katika maendeleo lazima waiungie mkono, kana kwamba wao watakuwa kipaumbele katika kunyanyua bendera ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ila sisi tumalizie tuseme kwamba sisi ni DUG TV1. Nilikuwa naye Sheikh Khalid Lwano, nimuombe neno la mwisho la kutuambia sisi watu watangazaji wa DUG TV1. Unatuambiaje?
Mungu akujalieni subira.
Kazi hii ambayo mnaifanya kwa hapa kwetu ilikuwa haipatikani, yani ilikuwepo hakuna, ilikuwa hakuna kabisa. Na maisha yenu ni maisha ambayo watu lazima wayafikirie, mtaishi namna gani. Na dunia leo bila taarifa ni kama hakuna chochote. Kwa hiyo ndio maana tunasema kuwa kijana wangu pambana. Hauwezi kuitwa mwanaharakati bila kupambana, na mapambano yako ambayo unayafanya Mungu atakulipa. Na ndio maana tumeweka sehemu yenu huko juu ili kwamba kuboresha mambo haya. Ndani ya msikiti tutatia kamera de surveillance, tutatia baadhi ya mambo mengi, tutatia internet, tutatia vitu vingi sana ambayo hakika tutawafanyeni kuwa sio kazi kwamba mmefanya kazi ya upuuzi, lakini mnafaa kuweza kufanya kazi. Na Mungu awapeni juhudi njema na nia njema.
Amin, amin, amin. Ndugu yangu mtazamaji, na usahau kuweka comment yako na dua yako muhimu sana katika kuchangia moja katika maendeleo ya kutufanya tuende mbele, na tushukuru viongozi na mashehe zetu ambao wanatukubali katika kile ambacho tumekifanya licha kwa udogo, lakini tunaomba tuungane mkono moja kwa moja tutoboe pamoja na DUG TV1 Miski ya Roho. Mimi ni Upanga wa Radi, tukutane nawe tena katika vipengele vyetu na vipindi tofauti, nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.